Kampuni ya SML inayojishughulisha na masuala ya maabara za madini nchini imesaini mkataba wa miaka 2 ya udhamini kwa timu ya Ken Gold inayoshiriki Champions League kutokea Chunya vya timu zitakazotumika kwa msimu ujao wa mashindano. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jezi mpya za klabu hiyo, mkurugenzi wa SML Simon Shinsi amesema udhamini huo umelenga kusaidia timu kwenye vifaa vya mazoezi na jezi pamoja na gharama za uendeshaji wa timu. Kutoka Mwanza ni Innocent Alois.
Kikosi cha Ken Gold kutoka Chunya mkoani Mbeya kikiwasili jijini Mwanza kwa mchezo wa Championship dhidi ya Pamba FC.
Andaa timu vizuri huko tulikotoka, tumekuja tu sasa kuhitimisha.
Na tumejiandaa mchezo wa kesho, tunatarajia kushinda.
Mguu wa mgeni mwenye heri ni mapokezi. Jezi mpya za msimu zikazinduliwa. Hii ni kwa udhamini wa kampuni ya maabara za madini SML.
Udhamini umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza tunaita hii sports kits, kama mnavyoona hizi vifaa vya michezo vyote kuanzia mipira nini na vitu vinginevyo. Na eneo la pili tunaita management, yani utawala, hizi fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kuendesha mambo yao. Kwa hiyo kwa kupitia huu udhamini ambao tumeuanza mwaka huu wa 2021/22 kwa timu ya Ken Gold FC, tunaamini kwamba zile changamoto zao zote ambazo zilikuwa zinawakabili kuweza kufanya michezo yao kwa amani zitakuwa tumezipunguza kwa kiwango kikubwa.
Nishike mkono huenda ukawa ndio wimbo pendwa kwa Ken Gold. Wanasema angalau ligi itachezeka sasa.
Timu nyingi za championship mishahara mingi haitoi. Umeona hii yote kukosa management nzuri yani.
Tulivyopata sisi mdhamini, nafikiri ni nafasi nzuri kwetu sisi kuweza kujitangaza na pia kufanikiwa. Manake raundi iliyopita tulikuwa kwenye makundi, lakini sasa hivi mzunguko. Kwa hiyo ligi inakuwa ngumu zaidi.
Changamoto inaweza ikawa kwenye ratiba, kwa maana ya the way tunavyosafiri. Timu zetu sisi hizi ndio kama hivi, tunaweza ukawa umepata mdhamini basi inakuwa uweni kwako.
Boniface Heche ni mdau wa soka jijini Mwanza. Anasema SML wawe mfano wa kuigwa kwa kampuni nyingine kusaidia soka la Tanzania.
Tanzania wenzangu waangalie kwamba pia na michezo ni sehemu, ni fursa ya kupata kipato. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwamba kwa Watanzania wenzetu ambao wana fursa, pale wanapoona wanaweza kusaidia, hususan vijana hawa ambao wana talent, anaweza kuwasapoti.
Innocent Alois, Azam Sports.